إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا وعلى آله سيدنا وعلى أصحابه سيدنا وسلم تسليما كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. Inshallah, baada ya ufunguzi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunaomba kupokea taarifa fupi ya habari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza naomba mtoe njia hapo na katibu wa Mufti ya picha aje huko, naona yuko nyuma kule. Katibu wa Baraza la Ulama, mpe njia apite aje hapa. Karibu wilaya ya Kasulu. Hiki ni kituo chetu cha kwanza ambacho tulikuja kufungua msikiti huu
Jiwe la msingi.
Rusesa,
Naam.
Rusesa, na ratiba yetu hapa ni fupi. Tutasoma risala kwa muhtasari na pia watoa dua kidogo, hakuna jambo hapo, na watazungumza kwa vizuri Kasulu kule mjini. Kwa hiyo tunazungumza tu kueleza watu.
Malizia.
Kwa sababu wako hapo nyuma. Soma risala huko. Bango hili limeandikwa Bismillahi Rahmani Rahim, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Jiwe hili la msingi huu wa Ijumaa Rusesa limewekwa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abu Bakr Zubeir bin Ali Mbwana tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021 sawasawa na tarehe 4 Rabiul Akhir mwaka 1443 Hijiria. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa katika bango hili. Basi baada ya hapo, mheshimiwa, utasalimiana hapo na Waislamu tunaondoka.
Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, pigeni basi, ratiba yetu ni fupi. Wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hapa ni Rusesa ndani ya wilaya ya Kasulu. Naomba tufungue kikao chetu kwa fatha utakayopiga wewe mwenyewe.
القبول وقضاء كل سؤل ومأمول. الفاتحة.
Qadhi wa Banun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.
Haya, Mheshimiwa Mufti, hapa tutasoma risala fupi kidogo. Karibu haraka. Soma risala.
Chukua mic. Kai, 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 kai. Pale pale kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Kasulu, sanduku la posta 114 Kasulu, Kigoma. Teli 028 28 10 382 Mobitel 07 8. Taarifa fupi kwa ya ujenzi wa msikiti wa Ijumaa Rusesa kwa Mheshimiwa Mufti tarehe 10 mwezi wa 11 2021. Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, Katibu wa Baraza la Ulama, Katibu wa Mufti, mashehe wa mkoa mlioambatana na Mufti, viongozi wote wa baraza na Waislamu wote, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Mufti, msikiti wa Ijumaa Rusesa umejengwa kwa nguvu za Waislamu wa Rusesa tangu tofali mpaka hatua hii ulipofikia. Juhudi za ujenzi wa msikiti huu zimegawanyika katika ufyatuaji wa tofali, ujenzi wa msingi na hatimaye ukuta, hatua ambazo tayari zimekamilika, tukibakiwa na upauaji na usafi. Gharama za hatua zilizokamilika ni kama ifuatavyo: Moja, ufyatuaji tofali, matofali 35,000, nguvu za Waislamu, na kila tofali linakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 100 ambayo ukizidisha mara 35,000 unapata milioni 3,500,000. Mbili, uchimbaji wa msingi. Uchimbaji wa ujenzi wa msingi uligharimu shilingi 2,759,650. Tatu, ujenzi wa ukuta umegharimu 8,584,000. Jumla ya gharama yote ni Tanzania shilingi 14,843,650. Mheshimiwa Mufti, gharama zote hizi zimechangiwa na Waislamu wa Rusesa bila hata kutoka nje ya kijiji chao pamoja na kutoa nguvu zao za kuendeleza ujenzi huu. Kwa sasa tumekwama kupaua kutokana na uzito wa shughuli yenyewe ya upauaji, lakini kwa kushirikiana na wilaya tunaamini kwa mapenzi ya Allah hatua hiyo nayo tutaivuka. Si vibaya tukayaomba baadhi ya mashirika ya heri kuiona hii na wakatusaidia insha Allah. Mheshimiwa Mufti, baada ya kusema hayo, tunakushukuru wewe na shehe wetu wa mkoa kwa heshima kubwa mliotupa hapa Rusesa. Kwa niaba ya Waislamu wa Rusesa tunayo zawadi ndogo, tunaomba insha Allah uridhie kuipokea na itakabidhiwa na shehe wetu wa mtaa Shehe Saidi Nyete. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leta hiyo risala hapa mpe. Mheshimiwa Mufti, za Sheikh wa mtaa.
Naam.
Mpe mkabidhi. Ni nini?
Asali.
Asali.
Nakukabidhi asali.
Hizi asali hii. Mufti amepokea asali kutoka kwenu. Mungu awalipe kila la heri. Asante sana Mheshimiwa Mufti. Katibu wa Baraza la Ulama. Baada ya hapo sasa hakuna mambo mengi hapo. Mufti atasimama anaombea dua basi na kwa shukuru tunaondoka. Asante. Mheshimiwa, karibu kwa heshima na taadhima.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan, Mheshimiwa Sheikh Musa Ahmed, Katibu wa Mufti, Mheshimiwa Kadhi, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya, Mheshimiwa mashekhe ambao mmefuatana na mimi kutoka mikoa mbalimbali, Sheikh Mavumbi kutoka Tabora, Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro huyu, na Sheikh Kabeke kutoka Mwanza, Sheikh Kurukuru kutoka Katavi, na Sheikh Isa kutoka Singida, na Sheikh Balisusa kutoka Shinyanga, na Sheikh Katibu wa Singida, na Sheikh Shabani kutoka Tabora, na Sheikh wa wilaya ya Karama kutoka kule Singida vile vile, na wengine ambao hatuwezi kuwataja wote, muda hautoshi sana. Kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi sote tumefurahishwa sana kama viongozi wenu wa baraza kwa kuona maendeleo. Ziara yetu katika mkoa wa Kigoma ni ya kuangalia maendeleo ya Waislamu tumefikia wapi tangu tumewapa madaraka viongozi wenu, kuanzia sheikh wa mkoa, masheikh wote wa wilaya hawa na kadhi wenu, wenye viti wenu na makatibu wenu, nataka kuona kama makao makuu tumefikia wapi na mikakati gani na mipango gani ambayo mnaendelea nayo. Lakini tuwapongeze kwamba kila sehemu ambayo tulikuwa tunapitia tulikuwa tunaona harakati za maendeleo ambayo ndio wito wetu mkubwa kwa sasa. Wito wetu mkubwa kwa sasa kwa Waislamu kuangalia swala linalohusiana na maendeleo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajaze kheri na muendelee na juhudi kama hizo. Lakini jingine nitaka kuwafahamisha kwamba Uislamu unahitaji juhudi. Uislamu unahitaji juhudi, na juhudi zenyewe ni juhudi binafsi, sisi wenyewe kujitolea kwa mali zetu na nafsi zetu kuhakikisha kwamba maendeleo ya Uislamu yanapatikana. Tuko tayari kufanya hivyo? Tujitolee, ndivyo alivyosema Mungu katika Qur'an sehemu nyingi sana, tuna haja ya kukoti sehemu hizo, lakini Mungu katika Qur'ani amesema tujitolee sisi wenyewe kwa nafsi zetu na tuzitoe mali zetu, tutoe mioyo yetu na ari ule moyo wa kwamba lazima tusishindwe, tufanye jambo fulani fulani liwe, basi Mwenyezi Mungu anataka tufanye namna hiyo. Kwa hiyo nimeona zile dalili za kuwa mna moyo wa kutaka kujitolea zaidi kwa nafsi zenu na kwa mali zenu kuhakikisha kwamba Uislamu. Mtume katika hadithi anasema nyote nyinyi mtaingia peponi isipokuwa yule ambaye amekataa. Kullukum yadkhuluna aljanna illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa aliyekataa. Kwa sababu wakamuuliza Mtume sallam, nani anayeweza kukataa kuingia peponi wakati pepo ni mahala pazuri na kila mmoja anapaombea aingie peponi siku moja? Anasema anayenitii mimi huyo ataingia peponi, na anayeniasi huyo amekataa kuingia peponi yeye mwenyewe. Sasa kumtii Mtume ni kufuata yale ambayo ametuamrisha na ametuongoza, na katika aliyotuongoza ni kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu. Tukifanya hivyo tutaingia katika msemo wa Mtume kwamba nyote mtaingia peponi ila yule ambaye amekataa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi kwa kufuata msemo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kujitolea nafsi zetu na mali zetu, vijana wetu, tuwashirikishe vijana wetu, tuwashirikishe watoto wetu, tushirikishe mabinti zetu, tushirikishe wakina mama kwa ujumla, wakina baba wote, tuhakikishe tunafanya jambo kazi ya Mungu hii ambayo ndio kazi itakayotupa mwisho mzuri huko akhera tunapokwenda, na kuacha vile vile athari kwa vijana ambao watakaobakia huko nyuma kwa ajili ya kuendeleza. Na watajua kwamba hapa Rusesa kuna wazee wamepita, kuna mabarobaro wamefanya kazi ya Kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele. Uislamu ni dini ambayo neno lake al-Islam linamkataa, linamkataza mtu, linamgomea mtu, linamzuilia mtu kuingia motoni. Al-Islam. Leo sitaki kufasiri sana hapa, naweza mkaiona tafsiri mpya, lakini Uislamu wenyewe ni kizuizi, kikwazo cha kumzuia mtu kuingia motoni. Ule Uislamu, al-Islam. Muda mtu sana kueleza sana hapa, lakini muelewe tu kwamba Uislamu unamzuilia mtu kuingia motoni, kwa sababu kila kitu kiko rahisi. Sasa anakwenda sokoni, kisha ukakuta vitu vibwa, vitu vimejazana, yani ukitaka tikiti unapata, ukitaka muhogo unapata, ukitaka maembe unapata, ukitaka mchele unapata, ukitaka unga wa makopa wa baga tunaita watu wa Tanga unapata, ukitaka unga, ukitaka ndizi unapata, ukitaka kuku unapata. Ni soko limesheheni. Ukitaka mbuzi unapata, ukitaka ng'ombe unapata, ukitaka nguo unapata, ukitaka karanga unapata, ukitaka makoti unapata, ukitaka majuba unapata, ukitaka miwani unapata, ukitaka malapa, kandambili lingine rahisi, kandambili unapata, ukitaka viatu unapata. Hakuna katika soko hilo bidhaa ambayo inakosekana. Ndio Uislamu. Kila ukigusa unapata tu, kila ukigusa unapata. Ni bidhaa adimu zote zinapatikana pale kwa bei nyepesi rahisi. Wanaita wale wachuuzi bei ya kutupa. Hata kule Maka ukienda kuna zile bei za kutupa, bei ya 10 riyal, ndio 10 riyal, 10 riyal, 10 riyal. Yani hapa rahisi, hapa ni bure tu, riali 10 tu, kitu kikubwa chenye gharama kubwa na kuchukua kwa riali 10. Umeeleweka eh? Sasa ndio bidhaa ya Uislamu. Uislamu bidhaa yake imejaa bidhaa za kila aina kwa bei rahisi sana. Ni wewe tu kujitolea peponi, wewe tu kumfuata Mtume ukaswali peponi, wewe ukafunga mwezi wa Ramadhani peponi, wewe ukaingia katika Uislamu ukasema shahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yuko sahaba ameingia peponi bila kuswali, yaani amesilimu saa ile akaingia katika vita kugombania Uislamu akauawa, fadakhala aljannata, akaingia peponi bila kuwa amewahi kuswali swala tano. Bwana wakati wa sala hujafika, yeye kafa. Na ni leo nzuri eh? Bidhaa iliyomuingiza pale ni matamko mawili tu ambayo ni mawili kwa moja. Kasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mwambia Mtume mimi nataka kusilimu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akapata ticket ya kuingia katika Uislamu, akasema na mimi najiunga katika jihad kwa ajili ya kupigania Uislamu na kukomboa Uislamu na kufanya Uislamu wa mbele. Bahati mbaya kuingia toka upanga, akapiga mbali, fadakhala aljanna, akaingia peponi. Unaona uzuri? Je, hiyo bidhaa yake ya matamko ya tamko la shahada imeingiza peponi, alikuingiza peponi? Bidhaa zake ziko rahisi tu Waislamu, bidhaa zake ziko rahisi. Ni sisi tu tufanye kazi ya jihad, na jihadi sio kupigana. Jihadi sio kupigana, kwamba jihadi maana yake kupigana marungu, kupigana mapanga, kuwa jihadi. Hiyo jihadi sio hiyo, tafsiri mbovu hiyo. Wewe huna mstari wa shule ovyo. Wewe hujasoma bado. Kusoma sio mchezo, kusoma ni kazi kubwa sana. Jihadi bado iko jihadi ya nafsi, kuitengeneza nafsi mpaka ikae vizuri. Ukiambiwa swali unaswali, jihadi. Chukua tofali tukajenga msikiti, tunachukua tofali unakwenda kujenga msikiti, jihadi. Lete maji kwa ajili ya wajengaji wale wajenzi wanaojenga, mafundi wale wanahitaji maji. Mama akajitwika maji akapeleka ndoo ya maji msikitini, mafundi wakafanya kazi, jihadi.
Jalla jalalu.
Ukamfuata mwenzako, bwana, vipi, wakati wa sala umefika, twende tukasali, jihadi. Ukatia mahaba, ukawapenda mashehe, ukampenda shekha mkoa, ukapenda shekha wilaya, ukapenda shekha msikiti, ukapenda imamu, ukawapenda waislamu wenzako kwa mahaba na nini, jihadi.
Allah Allah.
Jihadi imekaa namna hiyo, sio jihadi uchukua rungu unapiga mtu. Unafikiri tena jihadi, jihadi ndio maana sio kupigana. Neno imetokana na neno aljihad.
Yaani kujipinda mtu katika jambo, kuligombania, ndio maana yake, sio kushika silaha kupiga mtu mwingine. Wewe mjinga ni? Lazima ieleweke, watu waelewe jihadi nini.
Sallallahu ala Muhammad.
Sio kujifasiria. Nilikuwa sema sana, lakini basi wacha nikasema maneno yangu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atie moyo wa na mahaba makubwa ya kuupenda Uislamu, tujenge maendeleo ya Uislamu hapa katika kijiji chetu cha Rusesa. Na Mwenyezi Mungu atie mahaba ya kuupenda Uislamu, tuwe mbele katika Uislamu, tusirudi nyuma. Muislamu hashindwi. Muislamu ni mtu wa mbele, hashindwi katika kila jambo. Akitafuta riziki anaminyana katika jihadi, nawe kutafuta riziki. Nilikuwa nimesikia kutafuta riziki ni jihadi, tusiwe wavivu. Kama pana ziwa hapa watu kwenda kuvua, kavueni. Kama unataka kupanda mihogo, kapandeni. Kama unafanya biashara gani, fanyeni. Hapa biashara gani tena? Kilimo. Basi kilimo ndio Mtume amesema, kilimo amekisemea sana, hata ukasema tisata ashar rizqan min at-tijarati wal harth, mafungu 9 katika sehemu 10 za riziki inatokana na biashara na kulima. Katika mafungu 10, 9 inatokana na biashara na kulima. Hili moja lilobakia ndio kaajiriwa, si karani, si meneja, hawa ni moja fungu lao. Lakini mafungu 9 yote min at-tijara wal harth inatokana na biashara na ukulima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina ila al-haqq wa ila at-tariq al-mustaqim wa sahhil lana min al-khayri kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif ya latif.
Amin.
Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir bi rahmatika ya
Amin. Amin. Amin.
Basi mufti anawaambia anaondoka kwa ajili ya shughuli nyingine. Asanteni sana.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Chukua view.